Steve, karibu sana ofisi ya kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Wewe pamoja na delegation yako ya wasanii waliotutembelea leo, nasema karibu sana. Ndugu wanahabari, nipende kutoa tu habari kwa umma kwamba jeshi la polisi linakusudia kufanya tamasha ambalo linalenga kuwatunuku askari waliofanya vizuri kwa mwaka 2018, wamefanya vizuri katika vitendo mbalimbali vya ushujaa katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Na sherehe hiyo inaambatana na zawadi ambapo tumeandaa vyeti, lakini zawadi mbalimbali zimeandaliwa kwa ajili ya kuwatunuku askari hao waliofanya vizuri. Na niseme tu kwamba askari walengwa ni wale wa vyeo vya chini, kuanzia maafisa hawahusiki na hili. Kwa hiyo zawadi zote zina walenga wale askari ambao wametenda vizuri, lakini ambao lengo la hili ni kuinua morali ili kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao 2019 wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe sana wasanii kwa ajili ya kushirikiana na jeshi la polisi, kwa kuwa kazi yenu tunaithamini, tunaitambua kwamba mnashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa salama. Karibu sana.
Na sisi kama wasanii wa Uzalendo Kwanza ambao tumegawanyika katika makundi mbalimbali. Mheshimiwa, sasa tunao wacheza mpira wa zamani, tunao watu wa taarabu, tunao watu wa mabendi, tuna riadha, tuna ngumi, tuna bongo movie na tuna watu wa rap ambao mara nyingi tumekuwa tunafikisha meseji zetu kupitia sanaa yetu na vipaji ambavyo ametubariki Mwenyezi Mungu. Wote hawa tunatoka katika mkoa wa Dar es Salaam, kanda maalum ambayo wewe kamanda wetu Mambo Sasa, kutokana na usasa wako hakika tunaishi salama salimini Dar es Salaam. Mheshimiwa Mambo Sasa, mimi nataka kukuhakikishia wasanii wote tuliokuwepo hapa na wengine ambao wako majumbani hawajapata nafasi ya kuja hapa, lakini sisi kama wawakilishi wa wasanii tunakuhakikishia tutashirikiana na jeshi la polisi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mkoa wetu wa Dar es Salaam unabaki kuwa salama, unabaki kuwa safi na tunafanya kazi zetu za sanaa tukiwa huru na usalama. Huwezi kufanya kazi ya sanaa ukiwa na uoga, ukiwa huna amani. Dar es Salaam ya Mambo Sasa hakika inawezekana, na siku ya Ijumaa tutakuwa na nyinyi pamoja kuhakikisha kwamba tunawatunuku hawa ndugu zetu ambao kwa namna moja ama nyingine askari wetu hawa wadogo wadogo ndio tunaoishi nao huko mitaani, ndio wanaotusaidia katika ngazi yoyote ile, katika majanga, katika wizi, nini, ndio tunawasiliana nao. Na sisi hatuna cha kuwalipa askari hao zaidi ya kunywa nao, kucheza nao, kufurahi nao na kuwa pamoja nao katika siku ya Ijumaa. Nawakaribisha ndugu zangu wasanii na wananchi wote kwa pamoja. Mkoa wa Dar es Salaam, Mambo Sasa, sasa kweli na inawezekana. Asante sana.
Naitwa Chazi Baba kutokea Twanga Pepeta.
Naitwa Luiza Mbuto, kiongozi wa bendi ya Twanga Pepeta.
Ya, naitwa Kalala Junior, ni kiongozi msaidizi wa Twanga Pepeta.
Sisi kwa pamoja tunaungana na jeshi la polisi kusherehekea siku ya kuwapa tuzo ama zawadi polisi waliofanya vizuri kwa mwaka uliopita katika viwanja vya Oysterbay Police siku ya Ijumaa tarehe 12. Twanga Pepeta atakuwepo pale. Naomba Watanzania wote tushirikiane, sababu polisi ndio wanatulinda, wanatusaidia. Kwa hiyo wote tuungane kwa pamoja kusherehekea nao pamoja katika viwanja vya Oysterbay.
Utii wa sheria bila shuruti inawezekana.
Inawezekana.
Anza sasa.
Mambo sasa, mambo sasa.
Mambo sasa.
Najua ni lazima, sio kila siku tumezoea watu polisi wanatukamata wanafanyaje. Siku hiyo nao watalicheza Twanga mpaka kuchee. Lazima tucheze kwa pamoja, au sio wakuu? Sio tunaenjoy, tunajidai na wakuu, lazima ulinge hapa.
Mambo sasa, tushikane mikono na Twanga Pepeta e baba.
Mambo sasa tushikane mikono na Twanga Pepeta
Tuwape zawadi polisi wetu, tuwe mama ye.
Mambo sasa tushikane mikono Twanga Pepeta
Tushikane mikono na Twanga Pepeta Sasa.
Mambo
Mambo
sasa.
Mambo sasa.
Sasa.
Mambo
Sasa.
Jamani,
Ya, tunashukuru kwa mwaliko huu wa jeshi la polisi na tunaahidi wananchi na Watanzania wote hasa wakazi wa Dar es Salaam Ijumaa tarehe 12 kutakuwa kuna tafrija ya kuwatunuku vyeti askari wetu wanaofanya vizuri kabisa katika jeshi la polisi. Nadhani wananchi katika mkoa wa Dar es Salaam mmeshuhudia ubora wa polisi. Jeshi hili ni jeshi jipya kabisa, limezaliwa upya kabisa, linafanya kazi zake vizuri kabisa. Hivyo Bongo Movie tukiongozwa na sisi tumekuja hapa, watakuwepo wasanii wengi wa Bongo Movie unawafahamu, kina JB, kina Richi, kina na wasanii wengine wote watakuwepo siku hiyo. Asubuhi kiingilio ni bure, njoo viwanja vya nani Oysterbay Polisi pale, wengi wanapafahamu Oysterbay Polisi na Manga pale. Njoo, kiingilio ni bure, burudani zote zitakuwepo. Umeona Twanga Pepeta alikuwepo hapa, wasanii wa Bongo Movie watakuwepo, comedian watakuwepo. Sisi ni wawakilishi peke yetu, tumefika hapa kuwakilisha wenzetu. Hivyo njooni wananchi kwa wingi, njooni muone burudani, njooni muone jeshi la polisi linawazawadia tuzo na zawadi wa askari wake waliofanya vizuri kwa mwaka 2018. Karibuni sana. Chini ya kamanda wetu Mambo Sasa, nadhani nimeona mambo ni ya kisasa kabisa.
Kila kitu kinaenda vizuri kisasa sasa.
Kila kitu kinaenda ya, tunapata burudani safi, tunapata mambo mazuri kabisa. Kwa pamoja tunaomba wote tufike siku hiyo, siku ya Ijumaa tarehe 12, viwanja vya polisi Oysterbay asubuhi. Wewe njoo bure, kiingilio bure. Njoo ushuhudie burudani za kwenda mbele. Umuone live kamanda Mambo Sasa.
Wenyewe wanasema sheria bila
Si sheria bila shuruti. Asante.
Mnapenda naye mkono hapo napata kati ya.
Picha zile.
Wale wengine na wenyewe warudi sasa.
Asante sana.